Ufugaji wa vipepeo umekumbatiwa na wakaazi wa Kaya Kauma katika kaunti ya Kilifi ambapo zaidi ya wafugaji 100 wamejiunga na mradi huo. Hii ni njia mbadala ya wakazi hao kujipatia mapato na kuepuka katika kukata miti ya misitu asili ili kuchoma makaa. Vipepeo hao aina mbalimbali huuzwa mataifa ya ughaibuni kwa bei ya juu, kama anavyoarifu sasa mwanahabari wetu Lawrence Ng'ang'a.
Kwa mara nyingi wakazi wa maeneo yanayopakana na misitu huvamia misitu hiyo na kukata miti kabla ya kuchoma makaa ili kujikimu kimaisha. Lakini hapa katika kijiji cha Muhoni, wakazi wanaoishi kando kando mwa msitu wa Kaya Kauma wanafuga vipepeo ili kujipatia riziki badala ya kuharibu misitu. Ni mradi unaofadhiliwa na shirika la mataifa la UNDP na kutekelezwa na shirika la WWF. Utaalamu wa kienyeji hutumika kunasa vipepeo tofauti ili kuwazalisha kwenye vizuizi. Tembo la mnazi huwekwa kwenye mtego huu na kupachikwa mitini kuvutia vipepeo.
Hii kaya inasaidia sana hii nini yetu ya kipepeo, kwa vile hivi vipepeo vinatumia chakula ya hiyo miti, na hiyo miti inapatikana sana hapo kwa hiyo kaya.
Biashara ya vipepeo ni mradi ambao ni wa kabisa kabisa huwa unalinda hata msitu. Manake kwetu misitu huwa inaharibiwa, kukata miti.
Kwa hivyo kupitia kutambuliwa kwa Makaya kama hifadhi muhimu ulimwenguni, UNDP kitengo cha GEF ili ikaanzisha ama ikatambua eneo la Makaya kama hifadhi muhimu na kuiwezesha kuwa na kipindi cha sita katika kutekelezwa kwa miradi midogo midogo.
Baada ya mayai ya vipepeo kuanguliwa, hupelekwa katika kituo cha vipepeo eneo la Gede. Kutoka hapa husafirishwa hadi masoko ya mataifa ya ughaibuni. Huko vipepeo hutumika kufanyiwa utafiti na wanafunzi wa vyuo vikuu, kuwekwa katika maeneo ya maonyesho na kurembesha sherehe na hafla mbalimbali kama harusi.
Kidogo ile niliuza niliona inalipa, kwa sababu kama kwa wiki unaweza pata zaidi ya 5,000. Hiyo 5,000 ni wewe mwenyewe basi uwe pengine umeanza kuzembea zembea, lakini ukiwa kidogo tight unaweza pata hata zaidi ya 5,000 kwa wiki.
Vipepeo ziko na muda mfupi wa kuishi. Sasa ndio imewezesha pia wale, imewalazimisha wale wenzetu wanunuzi kununua mali kila wiki kwa sababu ya muda wao kuishi ni fupi sana.
Mradi mpana wa vipepeo unashirikisha vikundi 26 ambavyo vina zaidi ya wafugaji 800 wanaozunguka misitu ya Arabuko, Sokoke na Kaya Kauma. Kulingana na afisa msimamizi wa mradi huu kutoka makavazi ya kitaifa Hussein Abdullahi, wanaendeleza juhudi za kusambaza elimu ya ufugaji wa vipepeo katika maeneo mengine ili kukabili uharibifu wa mazingira.
Na saizi tunazungumzia, tumetoka kutoka Arabuko mpaka sasa tumeanza kuhudumia msitu zingine za kiserikali ambapo sasa iko Kwale, iko upande wa Kilifi, upande wa Kaya na pia upande wa Taita Taveta na Kakamega Forest.
Wakati hawa jamii wako na ile miradi tofauti tofauti wanafanya, inakuwa akili zao hazifikirii kwenda msituni, kwenda kukata kuni, kwenda kuchoma makaa ama kwenda kukata mbao kwa shughuli za ujenzi na pia kuuza kupata mapato. Kwa hivyo kile kidogo ambacho wamekuwa wakifanya, wamekuwa wanajipatia mapato ili kukidhi shida, kukidhi mahitaji ya maisha yao ya kila siku.
Ufugaji wa vipepeo na mbinu zingine za kutunza misitu unafaa kuzingatiwa na wenyeji na washikadau wote ili kulinda mazingira ya taifa. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.